Niliimba wimbo ambao nilisema Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi hii, ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Nikasema, nikazungumzia swala la umeme kukatika, kwamba umeme kukatika ni swala la kawaida, mbona ni hasara? Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Nikasema Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu, hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu. Nikasema tena, kwani wageni wanathamani kwenye nchi kuliko wenyeji? Nikasema tena, kitikio kikawa ni mnatuona nyani tu, na kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari, hii ni kwa sababu mnatuona nyani tu, na mengine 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 ambayo nilizungumzia kwenye ule wimbo. Sasa mimi nilikamatwa kama mwimbaji pamoja na producer wangu, ila cha kujiuliza, nilivyosikia kwamba huu wimbo ambao umechezwa chezwa na kila ukipita unakuta hata mtoto wa darasa la kwanza, mtoto wa chekechea, mtoto wa miaka 2 hani wanaimba kule na kule na kule kwenye harusi. Haiwezi kupita wiki hujasikia unapigwa kwenye harusi. Ukisikia mziki, yani msafara wa harusi, magari yamepangana, basi mziki ambao utausikia humo ni huo mziki wa Zuchu akiwa ananengua viuno. Sasa nimejiuliza hivi kwamba mimi nilivyoimba nilikamatwa na producer akakamatwa na vyombo vyake vikanyang'anywa producer. Sasa huyu anapokamatwa au wakuu, maneno yanayotamkwa kwa hao wakuu wa shule, mwimbaji amefanywa nini na producer wake amefanywa nini? Kwa sababu unapokuja kushughulika nao waliocheza, uanze na chanzo. Mbona mimi mlikuja kunichukua mkanikamata na producer mkamkamata na vyombo mkachukua, na wimbo wenyewe ulikuwa hauna shida yoyote, ulikuwa unaharibu. Sasa ni nani anaweza kujitokeza akisema kwamba wimbo ule ulioimba wewe Sifa ulikuwa unaharibu hiki, unaharibu hiki, unaharibu hiki? Yaani ukisema ni wimbo ambao hauna maadili, uonyeshe ni wapi. Ukiangalia waimbaji mwimbaji aliyeimba, ukiangalia hata namna tulivyokuwa tunashoot video ulivyo, ni wimbo ambao hata uone mtoto darasa la kwanza haumtatanishi kwa namna yoyote kabisa. Sasa mimi niliyeimba nilikamatwa, producer akakamatwa na vyombo vikachukuliwa. Sasa huyu ambaye ameimba huo wimbo wa ani mpaka mnakuja kwa kusema wimbo hauna maadili na nini, kwa mpaka walimu wakuu wa shule kuwekwa kwenye mazingira haya ambayo wamewekwa na kutamkiwa matamko hayo ambayo sijajua kama sijui yameishiaje, lakini kutamkiwa matamko hayo, mwimbaji yeye amefanywa nini? Kwa sababu kama mwimbaji ameachwa ataendelea kuimba nyimbo zingine. Producer wake amefanywa nini? Kama mimi mlinichukua mkanilaza siku 6 kwenye chumba cha baridi peke yangu, na ndugu zangu akawa hawezi kuniona kwa namna nyepesi kama jambazi, kama mwizi, yani kama mtu ambaye sijui nimefanya kosa gani. Sasa mwimbaji amefanywa nini? Alafu tena nikirudi na nyuma najiuliza kwamba ulikuwepo wimbo ambao ulisambaa sana kwenye mitandao, wimbo wa Nyegezi ambao sasa sijajua imekuwaje kwaje, ila nachokuja kujiuliza, mbona aliyekuwa anacheza hapa ni spika, kama ambavyo nimeonyesha kwenye video, alikuwa anacheza hapo ni spika wa bunge. Mwimbaji amefanywa nini? Producer wake amefanywa nini? Na je, kama anayekamatwa ni mwimbaji, mbona Zuchu hajakamatwa? Mimi mwimbaji ndo nikamatwa na producer wangu alikamatwa. Na kama wanaokamatwa ni wachezaji, mbona huo wimbo aliocheza spika wa bunge yeye hajaguswa, ila huu waliocheza watu hao wa chini chini ambao sasa tuseme sijui ni kula kulala kama mimi, sijui ndo wale kwamba ni wana mikono mifupi, kwa hiyo sheria inakugusa wewe ambaye hauna mkono mrefu wa kujiongeza au hauna cheo, hauna mamlaka. Kwa hiyo sheria wewe ni msumeno kwako, lazima ikukate kweli kweli. Ila mwenye cheo, mwenye mamlaka au mwenye uwezo wa kufanya chochote, wa kutoa chochote, huyo sheria haiwezi kumgusa, yaani haiwezi kumfikia. Huo msumeno huwezi kumgusa hata kidogo. Ila wewe ambao unajifanya unaongea ongea ya haki haki, Mungu, mimi nitasimama na haki, niko tayari. Ah, wewe ndio inakukata kweli kweli, kama ambavyo imekuwa kwa Mbarikiwa. Ametafuta namna zote kutaka asajiliwe kanisa, mihuri yenu anayo, barua zenu mlizompa zina mihuri na sahihi zenu, barua za serikali kabisa, lakini akakutana na Dominic Musha ambaye anakuambia hiyo haitambuliki kama barua. Jamani, wewe mtu wa Mungu, hii barua iangalie kwa umakini. Mbona ni barua ya serikali, ina muhuri kabisa, ina sahihi ya mtu wenu. Anasema hiyo sitambui, yani rudisha hiyo, yani unajiuliza huoni mbele. Kwa hiyo kumbe ndio tujue tu moja kwa moja kwamba sheria kama ziko hivyo, sheria Kwa watu kama akina Mbarikiwa ambao hawezi kujiongeza kutoa chochote au wanavyokuwekea mazingira magumu ya kusajili kanisa lako ili usajili kama walivyosajili wengine ambao wanalea tu walevi, wazinzi, wala rushwa kanisani. Wewe ambaye umenyoka moja kwa moja, sheria lazima ikukate kweli kweli, ikukate. Alafu na wakili wa serikali anasema apewe adhabu kubwa ili na wengine waweze kujifunza, maana yake na wengine waweze kujifunza kuishi kwa kuwaumiza watu kama wanavyoishi wahubiri wengine, ila kusema kuishi umenyoka, waache wajifunze, yani waache huo upumbavu wa kuishi wakiwa wamenyoka. Sasa tujue tu moja, narudi tena kuuliza, nisiende mbali sana huko, nisiende mbali, nauliza tu hivi kwamba kama anayekamatwa ni mwimbaji, mbona Zuchu hajakamatwa na producer wake akakamatwa na vyombo vyake akanyang'anywa na asipewe? Kama anayekamatwa ni mwimbaji aliyeimba huo wimbo wa nini, huo wimbo wa Nyegezi, mbona hajakamatwa na producer yake akakamatwa akanyang'anywa na vyombo vyake na akawekwa kizuizini siku za kutosha na akapewa na kesi? Na je, kama wanaokamatwa ni waliocheza, mbona huwa aliocheza spika wa bunge yeye hajaulizwa chochote wala tujaona namna yote ya wazi ya kuzungumzia hilo, na wakati wimbo ambao umewekwa kwamba ni haramu, ila wangecheza wengine au unajua wangeshughulikiwa kweli kweli. Haya, huu wamecheza huu wimbo wa Zuchu, watoto na walimu na nini, na sio tu pale shuleni, yani unachezwa sana. Ukiangalia kwenye mitandao unakuta mambo ya ajabu sana, watoto wa sekondari, wa vyuo, wa shule za msingi wanaimba nyimbo. Yani tena sio tu anaishia kuimba, mpaka unakuta ameshakuwa copy kama yule mwimbaji. Kama mwimbaji ananyoa hivi, unakuta naye kitoto kimenyoa hivi, kitoto cha miaka miwili, miaka mitatu, alafu kwenye sherehe kinapigiwa makofi na wazazi. Mbona hawa wagusi? Kuna nini hapa? Tujiulize, kuna nini hapa mpaka walimu watamkiwa maneno ya namna hiyo? Kuna nini? Kama wanaokamatwa ni waimbaji, mbona waliocheza na kwenye mitandao watu ambao wanacheza nyimbo ambazo sio za maadili kama ni wanafunzi, mbona zimo nyingi? Mbona hata wanafunzi wa sekondari tunaweza kusema kwamba labda watoto wa shule msingi hawajitambui, pengine unaweza kusingizia hivyo kwamba hawajitambui, lakini sekondari wanajitambua, ni mtu ambaye anajua alichokuwa anakifanya. Mbona wenyewe hawaguswi? Mbona hawaguswi na walimu wao hawaguswi? Tunduma kwenyewe kuna nini? Watoto wamecheza ule wimbo wa walimu ndo kuna nini huko? Swali langu tu ni hilo kwamba kama wanaotafutwa ni waimbaji, mbona Zuchu hajakamatwa na Diamond hajakamatwa kwa kuimba ule wimbo wa Nyegezi? Ila Sifa nilivyoimba nikasema mnatuona nyani kwa sababu ya kelele zote tunalalamika sana, ila kelele zote hazisikilizwi. Mimi ndo mkanikamata. Na kama mnakamata waliocheza, kwa nini aliocheza spika wa bunge hajazungumziwa wala hatujasikia popote? Kwa sababu umeshakuwa ni wimbo wa haramu sasa. Na huu ambao wamecheza hawa wenyewe ndo wamekuja kuchukuliwa, sijajua wamechukuliwa imekuwaje kuwaje na wametamkiwa matamko namna hiyo. Ni swali tu nauliza. Kabla ya kumaliza nisome kitabu cha Ayubu sura 20 naanzia mstari wa 4 kama ambavyo nimekisoma katika clip nyingi zilizopita na wakati huu tena nakisoma. Nasema hivi: je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa chini ya nchi, ya kuwa shangwe ya ovu ni ya muda kidogo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni na kichwa chake kikafikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe, na hao waliomwona watasema yuko wapi? Kwa hiyo ni kweli sisi tutakaoimba nyimbo ambazo zitakuwa ni kama zinagusa maslahi fulani, tutachukuliwa hatua zingine ngumu ngumu, lakini hizi ambazo zinakuwa ni kama hazina shida za kina Zuchu hizo watachukuliwa, watasumbuliwa waliocheza, ila mwimbaji atasumbuliwa. Lakini Biblia imeshasema kwamba je, hujui kwamba ukuu yaani mtu mwovu hata kama atasifiwa na akafika juu sana, lakini hata hivyo atashuka na kuangamia kama mavi yake mwenyewe, na waliomuona watasema yuko wapi yule aliyekuwa mkuu yule, alishia wapi? Utasikia alikufa na ukimwi, alikuwa alishia wapi? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja amlipe kila mmoja sawa sawa na kazi yake. Ni heri mtu yule atakayefungwa, atakayepigwa, atakayetengenezewa kesi kwa sababu ya kutetea wema na haki, atakayeumizwa, atakayeuliwa mtoto wake na akapewa kesi, hata kufungwa, pengine hata kuuawa gerezani, ili apate kupumzika baada ya tabu na masumbuko yote hayo. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.